Magenge ya utekaji, watu wanapotea wapotei. Hii yote ni kwa sababu wajinga wako madarakani na wanaona njia pekee ya kudhibiti watu wenye uwezo ni kuwaua na kuwapoteza. Peoples. Mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Lissu yuko gerezani, si mnajua? Hivi aliyeko Ikulu ana akili kuliko Lissu? Peoples. Mnanielewa kwamba shida ya CCM ni mfumo wa uongozi? CCM ni tatizo. Imetengeneza watu wajinga kuwa viongozi. Imefanya wapumbavu na vijana muwe machawa kwa sababu ya njaa. Tunapaswa kuikataa CCM. Tunapaswa kukikataa Chama cha Mapinduzi ili nchi hii ipate haki, ili nchi hii vijana waweze kushiriki kuleta maendeleo kwenye nchi yao. Hatuwezi kupata mabadiliko kwa nchi hii ilivyo kwa sheria hizi na katiba tulionayo. Matatizo tulionayo mengi tunatengenezewa na Chama cha Mapinduzi. Hebu fikiria, sisi tumesafiri kuja kuzungumza na nyie, asilimia kubwa barabara zote ni vumbi, uongo ukweli? Lakini watu ni matajiri, tumejaliwa kila kitu. Lakini CCM kwa sababu hawana maono tena, wanaona njia pekee ni kufanya unyang'anyi wa uchaguzi. Ndugu zangu, vijana wenzangu, nchi haiwezi kwenda mbele kama vijana hatuingii kwenye mapambano ya kutafuta haki na kuweka uongozi kwenye madaraka tunaotaka. Tunataka mambo muhimu yafanyike. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa niaba ya vijana, kwanza Lissu awe nje, CCM muachieni Lissu, sawa? Peoples, CCM wamwachie nani? Lissu ndio baba yetu Gen Z. Uongo ukweli? Gen Z hatupangiwi namna ya kwenda. Nimesikia tarehe 7 mnaenda. Sisi vijana wa Chadema tunawapeni baraka zote mpaka Lissu awe nje. Peoples, tunawapa baraka zote kwa sababu kama ni kupotea, sisi ni kuku weupe kabla yenyewe. Tunatembea kwa mashaka kwenye nchi yetu, tunatembea tunajikunyata. Wakati mwingine hatuli hata bata, unalala saa 1 kwa sababu unaogopa watakubeba hawa jamaa. Peoples, na hawa jamaa ni watu wa ajabu sana. Wakati niko pale nasoma soma mtandaoni, nikamwona mkuu wa mkoa wa Tabora anaitwa Bwana Paul Chacha anawaambia wananchi wanaofurahia vifo vya polisi ni wahalifu. Nikajiuliza, hivi kati ya polisi na wananchi nani ni wahalifu? Hivi mtu aliyeenda kuvunja mlango nyumbani kwa Mdude wakamteka usiku wa saa 7 wakiwa na silaha ni wahalifu, sio wahalifu?
Piga.
Tukiwauliza Mdude yuko wapi, wanayo majibu? Tuko Mbeya, RPC wa mkoa wa Mbeya na RCO wanatuhumiwa kufanya utekaji kwa Mdude, halafu wanatuambia sisi wakifa tusifurahi. Inawezekana? Tunafurahi kwa sababu wametuumiza sana. Peoples. Na kwa sababu mtu anapotuumiza akiumia, na sisi tunafurahi kweli kweli, wala hatutakuwa wanafiki katika hilo. Lakini kwa nini tukilituhumu jeshi la polisi kuhusu matendo ya uovu kinajibu Chama cha Mapinduzi? Hivi mliwahi kujiuliza kwa nini hawasemi polisi wenyewe kwamba sisi sio wahalifu? Kwa nini polisi wakituhumiwa unasikia UVCCM au mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanawaambia jeshi la polisi kazi yenu ni kulinda amani na utulivu wa nchi hii, si ndio? Hivi kama kweli hawa hawana makosa, kwa nini Chama cha Mapinduzi kisijitenge na uchafu huo? Kwa sababu wanatekeleza kazi za Chama cha Mapinduzi. Jeshi la polisi na CCM lao ni hili, lao ni hili. Hata hapa wapo kwa sababu tu sheria inawataka wawepo. Sisi hatuna ugomvi na jeshi la polisi, lakini tunataka kuwaambia DJ tafadhali.
Piga kelele.
Lakini tunataka kuwaambia polisi, nyewe wengine ni ndugu zetu, tunaishi na nyewe. Siku mkiona CCM inaondoka madarakani, mtateseka sana kwa sababu ya kazi haramu. Sasa kwa sababu noma haijawa kubwa, tunawashauri achaneni na mambo ya kishamba. Achaneni kabisa na mambo ya kufuatilia vijana wa Chadema. Sisi kama kuna watu wanapenda amani nchi hii, sisi ni watu wa kwanza. Lakini tunataka amani ya kweli ambayo msingi wake ni haki. Msingi wake ni nini? Mbarali peoples. Peoples. Tunasisitiza haki kwenye mambo yote kwa sababu hawa masela pia wanakatwa kitu kinaitwa mfuko wa kufa na kuzikana hawa polisi hawa. Na hata akifa hawapewi sehemu ya hizo fedha za mfuko. Wanachangishana tena zile pesa walizochangishana wanakula wakubwa wao. Sasa hawa wahitaji kutetea wao. Sisi tunahitaji kuchora mstari kuwaambia CCM na jeshi la polisi, sisi vijana wa Chadema tumechoka kutekwa. Sisi vijana wa Chadema tumechoka kuishi kwa mashaka kwenye nchi yetu. Waambieni wanaowatuma, safari hii ni ama zao ama zetu. Peoples, nimesema mfumo wa uongozi ndio umesababisha matatizo haya. Lakini kubwa zaidi, CCM imetengeneza machawa kama mradi. Uongo ukweli? Na mnajua ni kwa nini wanazaliwa machawa? Wanazaliwa machawa kwa sababu ya njaa. Kijana ana njaa, mdogo wake ana njaa, anaenda huku njaa, alafu kwenye kata yenu mtu mwenye pesa ni huyu. Huyo mtu mmoja naye amegundua hawezi kuwapa wote, anatafuta watu wawili watatu, wanakuwa sehemu ya kuwasemea, ya kumsemea yeye peke yake. Uongo kweli? Sasa mimi nawashauri vijana wa Mbarali na Mbeya kwa ujumla, kama mnataka kuomba nendeni kwa makundi mkamwambie diwani awape pesa, alafu tuone kama atasurvive siku mbili au tatu. Watakimbia hizo nafasi, watatuachia jukumu la kuongoza vijana wenye uwezo. Peoples, weka hapa tuagane, bado haina afya. Weka hapa tuagane, zungusha zungusha zungusha. Peoples, asanteni sana na Mungu awabariki.